Katika harakati za kumpa mkono wa buriani hayati Mwai Kibaki,
I encountered him for the first time in 1992, 93.
tulikutana na mgombea wa ugavana wa Nairobi Polycarp Igathe na mgombea mwenza wake Phillip Kaloki.
Kenyans don't have time to be dictated to and pontificated by politicians from on top of cars. They want somebody on the street, like I'm standing, executing the solutions they seek.
Wawili hao wamepata tiketi ya muungano wa Azimio la Umoja One Kenya. Igathe anasema ataiga utendekazi wa hayati Kibaki kuafiki matarajio ya wakazi wa Nairobi iwapo atashinda katika kura za Agosti 9.
My campaign is about Nairobi, mwataka nini? Na hilo swali tujiulize kote Nairobi. What do you want? Give me the answer. My campaign is actually public participation. The manifestos I'll collect from all of you will become documents we file on day one.
Mgombea mwenza Profesa Kaloki anasema uzoefu aliopata katika ushirikiano wake na Kibaki utasaidia pakubwa katika kuimarisha huduma za jiji.
That time I was the vice chair of a departmental committee of the House, whereby that was finance and trade, among other committees that I served. I was also serving also during that time as a member of the Speaker's panel. And that meant then that we were able to relate a lot with our departed president.
Igathe sasa atapambana na Johnson Sakaja wa UDA ambaye hii leo amepata mgombea mwenza James Njoroge Muchiri ambaye alikuwa mkuu wa shughuli katika benki ya ABSA. Muchiri alishindwa katika kura ya mchujo wa ugavana kaunti ya Nyandarua. Wakati huo huo, mbunge wa Westlands Tim Wanyonyi na mfanyabiashara Agnes Kagure hawajatoa taarifa rasmi kuhusu mustakabali wao wa kisiasa baada ya kukosa tiketi za kuwania ugavana katika muungano wa Azimio. Giverson Maina, K24, Nairobi.